Karibuni familia ya Mungu kwenye sehemu yetu ya pili ya topic hii yetu, mawazo ya Mungu kwa mwanadamu, ama kuishi mawazo ya Mungu kwenye maisha yako. Tukumbuke kwamba tunaishi duniani mara moja, na lengo letu ni wewe uweze kuishi kwa ukamilifu zaidi, maisha yaliyo bora, maisha yenye mafanikio na maisha yenye mawazo ya Mungu yasiyo na hofu hata kidogo, yenye ujasiri na yenye ushindi. Neno letu la msingi ni lile la kitabu cha Yeremia sura 29 aya ya 11 ikisema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa tumaini ninyi siku zenu za mwisho. Mungu hakuficha mawazo yake kwa mwanadamu, aliamua kuyaweka wazi kwamba anayajua hayo mawazo, na akasema si ya mabaya bali ya mema, ni mawazo ya amani. Amani manake ni mawazo ya kukufanikisha. Mungu aliyetuleta duniani, lengo na makusudi yake ni ili tufanikiwe. Lazima ufike mahali ujue namna gani Mungu aliyekuleta aliwaza. Na hili ni tangu wakati wa kuumbwa kwa mwanadamu. Kwenye kitabu cha Mwanzo 1:26 Mungu alivyosema, na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Kwa sura na mfano, in our image after our likeness. Kumbuka Mungu ni roho, na sura na mfano tulishasema ni mwanadamu afikiri, awaze, atende na afanye kama Mungu, lakini akasema wakatawale. Kwa hiyo mawazo ya Mungu yaliwekwa tangu mwanzoni wa kumtengeneza mwanadamu, lakini uovu ulipoingia, dhambi ilipoingia, iliharibu ufahamu, sehemu ya mawazo ya binadamu yakaharibika. Mungu aliyekuwa akimtembelea Adamu baada ya kutenda dhambi, ule ufahamu wa kimungu, mawazo ya kimungu kwake yaliharibika. Mwanadamu tena hamjui Mungu, hajui tena kuwaza kama Mungu. Anatakiwa awe trained, the training of a human spirit. Roho yake tena lazima izoezwe namna ya kufikiri, namna ya kuwaza, ili aende kule kama Mungu. Na ni kwa sababu hiyo tumekuja kwenye somo hili ili likupe hekima. Mungu alivyomtembelea Adam kwenye bustani ya Eden. Eden manake uwepo wa Mungu, presence of God ndo maana yake. Akamkosa mwanadamu, akamuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akamwambia, nalisikia sauti yako nikaogopa, nikajificha. Kwa hiyo hofu zimeingia, mawazo yake yamejaa hofu, na inawezekana wengi tukaishi na mawazo hayo, mawazo yaliyojaa hofu, yaliyojaa wasiwasi, na wengi kila siku wameishi maisha namna hiyo, pengine miaka mingi. Hofu ya vitu, hofu ya kesho ni aina ya mawazo yanayotafuta expression yaishi ndani yako, na kama hatutaweza kubeba mawazo ya Mungu tutaishi karobo, hatutaishi kwa ujasiri mkubwa. Na ndio maana kwenye neno hili la msingi linasema, maana ninayajua mawazo. Yeye Mungu ana huo ufahamu ya aina ya mawazo juu yako. Inategemeana na wewe na mimi. Tusipoweza kuyabeba haya mawazo ya Mungu kwenye maisha yako, manake tunaharibu maisha. Usipoweza kubeba mawazo ya Mungu kwako ni ngumu sana, ni ngumu sana. Na tukumbuke, wakati Mungu anamuita mwanadamu, Mungu hakukaa kimya kueleza mawazo yake. Alipomwita Yeremia alimwambia, nalikujua kabla hujatoka tumboni, na alikutakasa na alikutenga kwa kusudi lenye mawazo ya Mungu ndani yake. Yeremia akamwambia, Bwana, mimi ni mtoto, sijui kusema. Yeremia 1 sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 12 ya kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya ya 4 hadi ya 12 imeeleza kitu cha ajabu sana na mawazo ya Mungu alionayo kwa mtu binafsi. Hapa tunatumia ni mawazo ya Mungu kwako wewe, sio ya kadamnasi. Mungu ana mawazo na mtu binafsi, sio ya kiujumla, hata kama tuko wengi. Kwa sababu hiyo, ninayekulenga ni wewe peke yako na mimi. Kama una hayo mawazo ya Mungu, Ukienda kwa upande wa mtu mwingine ni tofauti. Kwa hiyo hatuchukui kama crowd group, kundi la watu, no, ni la mtu binafsi. Ndio maana alivyokuja Yeremia, Mungu akamwambia cha kwake, mawazo yangu juu yako. Kwa hiyo hapa tunachotafuta ni mawazo ya Mungu kwako wewe. Inawezekana ya kwako ni tofauti na ya kwangu, kwa sababu haya mawazo ni lazima yalandane na mission, kusudi, mpango wa Mungu kwako. Kwa hiyo ulikuja kwa Yeremia na Mungu akamwambia nini alichomfanya kuwa nabii wa mataifa. Yeremia akamwambia mimi siwezi kusema. Mungu akamwambia usiseme mimi ni mtoto, manake badili mawazo yako, badili fikra zako, beba fikra za Mungu, beba mawazo ya Mungu. Ni kweli una mawazo na Mungu ana mawazo. Swali langu, je, umebeba mawazo ya Mungu? Angalia una miaka mingapi tangu umeishi. Unaweza ukajipima katika kila unachokifanya. Kumbuka, wazo la Mungu haliwezi kushindwa. Asilimia 99 100 ni mafanikio. Mawazo ya amani, thoughts of prosperity. Je, una hayo mawazo? Na ili Yeremia aweze kufanikiwa, ilibidi Mungu amsaidie abadili. Mungu akamtumia neno litakalombadilisha. Bwana akanyosha mkono wake akamgusa, akamwambia, tazama, nimetia maneno yangu kwenye kinywa chako, kwenye mawazo yako, kwenye fikra zako. Kwa nini? Ili Yeremia aweze kufikiri, kuwaza kama Mungu anavyowaza juu yake. Na mstari wa 11 maandiko yakasema, neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili kusema, Yeremia, waona nini? Una picha gani? Una tafsiri gani? Ndani yako unaona nini? Je, una mawazo ya Mungu ndani yako? Yeremia akasema, naona ufito wa mlonzi. Kwa mfano sasa hivi ningekuuliza unaona nini? Kwenye mawazo, ni kwenye fikra. Naona maisha ni magumu, naona hakuna kinachokwenda, naona mimi ni wa kukataliwa, naona mimi Mungu hanisaidii, naona mimi Mungu amenitupa, naona Mungu anawasaidia wengine, hanisaidii na mimi. Nimekuuliza tena, una mawazo gani ndani yako? Yanafanana na ya Mungu ama yametokana na shida, mazingira, changamoto na unayoyapitia? Yeremia akasema, naona ufito wa mlonzi. Mstari wa 12, huo huo Bwana akamwambia, umeona vema, maana ninaliangalia neno langu nilitimize. Kumbuka, Mungu anakutazama kwa mawazo yake juu yako. Mungu hakutazami wewe kwa mawazo yako juu yako. Mungu ananitazama mimi na wewe kwa kutumia mawazo yake. Ndio maana anasema ninayajua mawazo, ninajua mipango, ninajua kusudi ninalokukusudia wewe, sio baya. Inategemea kama wewe umebeba la kwake. Kuna watu tumebeba hayo matatizo yamekuwa kama mira, kama mira, na ni shida kweli kweli, na hatuwezi kutoka. Kwa ni muhimu sana ujiulize maswali, hivi ninavyowaza ndivyo Mungu anavyowaza? Hata kama kwenye shida. Wana wa Israeli walikuwa kwenye kilio, kwenye maumivu, lakini Mungu akasema, ninajua mawazo ninayokuwazia wewe, si ya mabaya, ni amani, ya mafanikio. Na hata wazo lao akiwa Misri kwenye utumwa, na ni la kuwatoa. Inawezekana unachokiwaza ni nchi ya Mungu. Lengo likusaidie wewe uweze kuwaza, kufikiri kama yeye anavyofikiri. Kwa kawaida mawazo ya Mungu ni mema hata katikati ya ubaya. Lazima uwe trained kuwaza kama yeye. Tutakuja kumwangalia Yesu alivyokutana na waovu. Yule mama aliyefumaniwa kwenye uzinzi, Yohana 11 aya 8. Mafarisayo wamemleta kwa Yesu, huyu anatakiwa apigwe mawe mpaka afe. Wala Yesu hakumtazama, akawa anaandika chini. Wakamsumbua Mafarisayo, wicked men, wakamwambia, Mwalimu, vipi? Torati nasema apigwe mawe, tupe mawazo yako, tupe mawazo yako. Yesu, unawaza nini juu yake? Hata kama umetenda dhambi, jaribu kugeuza mawazo yako yalandane na Mungu. Yule mama kweli sawa, alifanya uzinzi, Kumbukumbu la Torati nasema wote walitakiwa wapigwe mawe wafe, lakini kwa sababu Yesu amekuja agano jipya, sheria mpya ya Mungu, wakamsumbua sana na wana mawazo mabaya hawa watu ya kumtega Yesu. Akisema tuachie, unaendekeza uzinzi. Ukisema basi tumpige mawe unahalalisha tuwe. Ni swali la triki, la mtego. Na Yesu akaandika kwenye mawazo yao, asiye na dhambi awe wa kwanza kutupa jiwe. Alafu Yesu akaandika chini, alimwandikia kila mtu kwenye moyo wake dhambi zake, kwenye dhamiri zao kila mtu aliandikiwa ya kwake. Walipojitazama kwenye mawazo yao, kila mtu ni mdhambi, wakaondoka wote. Alafu Yesu akajiinua, akaambia, mama, wako wapi? Yesu akaambia, hakuna aliyekuhukumu. Akasema, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, hata mimi sikuhukumu, enenda kwa amani, usitende tena dhambi. Unaweza kuwa na mawazo ya namna hiyo, sio tu juu yako, hata juu ya wengine. Unawaza nini? How do you think? Mawazo yako yanakuwaje? Ni mema? Ni yale ya Mungu? Hata mimi sikuhukumu, usitende tena dhambi. Lengo uwaze mawazo mema hata katikati ya pagumu. Yes, mawazo ya Mungu. Naomba utafakari. Tumeweka pia namba ya simu, mnaweza pia mkatupigia au hata kutuuliza maswali. Inawezekana kuna mahali pagumu hujai kupata suluhisho, unajiuliza kwa nini Mungu kweli, mbona ameniacha hapa? Mawazo ya Mungu yakoje? Tutaanza kuiangalia, lakini elewa ni mema siku zote juu yako, hata kama unapita kwenye hali hiyo. Lengo ikusaidie wewe ubebe mawazo ya Mungu ndani yako, na tutaelezana katika mifululizo yetu unafanyaje ubebe hayo mawazo ya Mungu ndani yako. Tunaomba pia tusubscribe kwenye YouTube channel yetu, tushare na marafiki ili ujumbe huu uwafikie wengi. The Passion of Christ Media. Tumsifu Yesu Kristo.